Bado upo kwenye shughuli yako?
Ndio mzee.
Mimi ndio zangu shamba sasa hivi.
Sawa.
Sawa hivyo?
Sawa.
Lakini ile kazi niliyokuagizia kule nyuma kule kwenye ule ua urakibishe.
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa mzee, nitatekeleza.
Sio tena naenda shamba nikirudi hapa kwa wewe hujafanya hiyo kazi.
Hakuna shida mzee, nitatekeleza.
Umenielewa hivyo?
Sawa sawa.
Haya, mimi naondoka.
Hamna shida.
Bado uko hapo hapo?
Namalizia mzee.
Haya, mimi nimesahau kibuyu changu cha maji ya kunywa. Haya, mimi naondoka. Yaani bado uko hapa?
Kuna wazo limenijia kichwani mzee, nikaona si mbaya nikiliandika sije likanitoka kichwani.
Kwa hiyo ile kazi bado hujafanya?
Bado sijafanya.
Bado. Hebu kanikae kigoda tu. Sasa Tito, mimi mwanangu nakuona unahangaika sana.
Eh mzee. Ndio.
Unamaliza kalamu, unamaliza makaratasi siku zote wewe, kununua kalamu, kununua madaftari, kununua kalamu, kununua madaftari. Leo umetupa kalamu hii, kesho umenunua kitabu hiki, kesho umenunua hii. Sasa muda mrefu mwanangu unakuandika, unajua kusoma, unajua. Sasa mimi nataka nikupe ushauri kidogo. Mtongani unapajua?
Ya, najua.
Unapajua eh? Sasa nenda paka pale Mtongani. Ukifika hivi utakuta njia imecross hivi. Nenda paka hapo, yuko mama mmoja hapa. Anasaidia watu sana, mtaalamu.
Salama.
Nenda paka pale. Ukifika pale nenda kamweleze shida yako yote, matatizo yako. Yule mama anasaidia watu sana.
Kweli mzee?
Kweli kabisa. Mimi habari zake ninazo. Sawa.
Inawezekana kweli lakini mzee.
Mimi nakwambia ukweli huo. Na sababu nishapata habari za yule mama yule, anasaidia watu sana.
Sawa mzee.
Mimi naomba ufanye hivi.
Sawa.
Sawa.
Sawa mzee.
Mimi nenda zangu ndani kupumzika.
Hakuna shida mzee. Sijui nimemkuta mama.
Eh, umemkuta.
Kwa shida naye.
Una shida naye?
Ndio.
Ulikuwa umeshawahi kufika?
Ah, mzee kanielekeza. Mimi mtoto wa mzee Tito. Ndio.
Umemkuta?
Sawa.
Subiri kamwamsha.
Sawa.
Karibu, karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Njoo. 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 Tulia. Haya. Haya, kuja.
Ndio nimekuja.
Vipi? Vipi?
Nina shida.
Shida.
Nina shida. Mimi ni mtoto wa mzee Tito. Nimekuja shida yangu kitabu.
Kitabu kiko wapi?
Ndio.
Asante. Oh! Nitakusaidia. Tatizo sana.
Ndio, nakuomba sana sasa hivi.
Lakini nenda kesho asubuhi kabla jua kutoka, wewe ushafika.
Ndio.
Kesho 11 kabla jua kutoka.
Sawa.
Ukuja kijana. Sawa sawa sawa. Kitabu chako mjukuu wangu tokea jana nahangaika nacho.
Ndio. Asante sana.
Mizimu yote. Sikulala, hatukulala kuomba kitabu. Na kitabu chako kinaelekea kinafanikisha.
Nashukuru sana.
Lakini kitabu masharti yake, sharti ya kwanza, kisidondokewe na damu ya aina yoyote. Na ukiwa na damu aina yoyote, umeniharibia maisha yangu. Na wewe hali yako itakuwa sio mzuri. Pili, kitabu hiki hiki jijini.
Ndio.
Na kufika kule kuchukua kitabu na kutoa photocopy. Na utapotoa kile kitabu chako iki uchome moto.
Mama, hapa sijamuelewa.
Hujamuelewa? Anasema hivi, hichi kitabu ile jana ulivyokuja usiku kucha alikuwa anahangaika usiku kucha na mizimu kuongea nayo kuhusu hichi kitabu, lakini mpaka amekubali, kimekubali.
Ndio. Ndio.
Lakini masharti aliyopewa hichi kitabu, ameambiwa sawa kitabu. Hata hivyo chukua hichi kitabu, akitoka hapa moja kwa moja akatoe photocopy.
Nikatoa photocopy.
Ehe. Ile hii chanyewe ndio jino hichi, ukifika nyumbani ukapige moto.
Ndio.
Ile zingine zile ulizotoa zile basi kauze.
Nilizotoa photocopy.
Basi utakuta mambo yako siku mbili uko Ulaya, uko Mbeya, uko wapi. Asante.
Nashukuru sana.
Ah, mjukuu wangu. Hiyo ndio hivyo. Ushanielewa bado?
Ndio, nimekuelewa.
Haya, asante.
Utafanikiwa.
Nashukuru sana.
Sikiuke.
Ndio. Nashukuru.
Taka. Taka. Taka.
Mbona unajifanya unatufuatilia sana? Na kwa sababu unatoa siri zetu. Unasema? Sio wewe. Leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako.
Tulia. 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 Tulia.
Sikiliza wewe. Ushaikufa wewe?
Tulia.
Ushakufa?
Tulia.
Ah? Nyanyue. Nyanyuka wewe.
Tulia. Tulia. Tulia.
Sikiliza, sikiliza. Chana naye, chana naye, chana naye. Kisha habari yako. Hatuna muda kupoteza. Toke. Tuzetu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa. Karibu.
Asante.
Vipi?
Niko tayari.
Ah, poa.
Nasikia? Mimi natoka. Akija mtu yeyote hapo kunitafuta au kuniulizia. Toka.
Ah. Unaenda?
Ah, naenda kwenye mshikishe zangu.
Tulie na wewe.
Ah, wewe unatuliaje hapa?
Mami! Oh, mama. Uko wapi kwani?
Nipo ndani pita.
Ehe. Sasa nimechoka.
Pole.
Fanya haraka mami, twende shule.
Wewe jiandae sasa mwanangu.
Tatangiza?
Kama kawaida yangu.
Ni shida kwa upande wangu. Mami, naifanya haraka bwana. Mida.
Shoga yangu. Una haraka? Nenda mbinguni.
Sasa jamani, sikilizeni. Sikilizeni niwaambie kitu. Mimi adhabu hii siendi. Mimi siendi, mtaenda wenyewe.
Nani aende? Hapa kwa mgomo tunaweka wote mgomo hapa.
Hatuendi.
Na tukigoma wote, hayupo mtu atakayepewa adhabu. Yaani hatuwezi tukafukuzwa wanafunzi wote.
Cha msingi ndio hicho. Hapa ni goma wote kwa pamoja.
Na tukigoma sisi, wanafunzi wale wasichana watatufuata wote sisi.
Ndio. Tuko pamoja.
Sikilizeni hili ninalowaambia. Kama ni adhabu tumewapa, lakini sio ni maana na sababu ya ninyi kuendelea kuwepo mali hapa. Tumechoka na utukutu wenu. Kinachotakiwa ni kuitekeleza adhabu iliyopewa. Hakuna mjadala kabisa.
Lakini mwalimu, wengine hii adhabu haituhusu kabisa.
Ni kweli mwalimu, mnatuonea tu hii adhabu.
Lala chini haraka. Haraka, ananipotezea muda. Sikilizeni kwa umakini. Weekend hii mnakwenda kutafuta kuni. Haijalishi kwenu, mtaani, popote, ninachotaka hapa kuni.
Sawa teacher.
Sawa?
Sawa teacher.
Narudia tena. Mtakwenda kutafuta kuni kwa ajili ya sherehe. Na sitotaka kumwona mtu mwenye maswala, hakuna mjadala mahali hapo, wote potea.
Ndio, ndio.
Jamani, mimi nimechoka. Siendi kutafuta kuni, nakaa hapa napumzika, nimeshachoka mwenzenu. Siendi popote.
Jamani nimechoka.
Tondokeni. Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Unajua chanzo cha yote ni TLD ndio aliyesababisha tupewe hii adhabu.
Wewe ushaanza kunifuatilia. Kuna mtu nilimlazimisha aende disco? Nauliza nyie, kuna mtu nilimlazimisha aende disco?
Sasa ndio, ni wewe na huyu hapa.
Achana na mimi, hizo ni ngongo zako tu.
Hey, hilo sio swala kwanza kulaumiana. Yameshatokea, tutafuteni kuni twendeni shuleni.
Hilo ndo la msingi bana.
Hicho ndicho kusema. Sio tunagombana. Hapa ni jenge tumalize, tuondokeni.
Nyinyi mnazingua bwana, mnazingua.
Tuondokeni basi.
Sasa mnachoka mnakaa nini sasa?
Hebu nyanyukeni tuondoke.
Swala kila siku naambia nyie wabishi.
Huyo.
Pole.
Nataka mwenyewe bwana nani kaambia wewe ondoka.
Pole.
Nishinda kwa upande wangu.
Lakini disco la juzi lilikuwa zuri.
Mwenzangu lilikuwa zuri hatari shoga yangu. Natamani hata leo liwepo tena. Maana
Wewe tena mama kisikupite.
na ule kaka ulivyokuwa unacheza naye shoga yangu.
Kumekucha.
Kumekucha nini bwana, kwani uongo? Ila tulikuwa tunacheza vizuri. Keti. Pia. Jamani.
Vipi tena mama?
Naumia.
Pole mama.
Mkono wangu.
Kaze mama. Tumeacha mbali.
Mama, nimeumia mama. Baby. Baby, nimeumia. Mkono wangu. Mama jamani. Mkono wangu jamani. Mama.
Mungu wangu jamani.
Da, halo. Bonge la bembea.
Watu wa zamani waliishi maisha mazuri sana, unaona?
Ngoja kwanza, ngoja kuonesha. Ngoja. Ane.
Na wewe kwa kupenda sifa wewe. Wewe bonge wewe bana.
Mwanangu, ishu kama hizo huku humu humu zipate.
Hem ngoja, shuka nikuoneshe. Shuka nikuoneshe. Na wewe kwa kupenda raha. Hem shuka hapa nikuoneshe kitu. Shuka. Wewe haufai wewe. Hem shuka uone baby. Shuka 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 shuka. Shuka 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 shuka.
Mimi ndo nimechoka kabisa, yani nimechoka.
Hapa leo mpaka jioni.
Hem shuka hapa ni hem shuka.
Subiri, subiri.
Shuka. Ngoja ngoja ngoja. Aya, nikuoneshe maisha ya watu wa zamani.
Wewe si unataka ukae na mtoto wako tu hapo.
Watu wa zamani. Aya, aya, kaa hapa. Unaona? Aha. Unaona? Unasikia la? Napenda la wewe. Baby. Ushawahi kula haya matunda?
Bado.
Kariakoo hayapatikani haya.
Oya TD.
Hebu tuondokeni basi. Tunafanya nini sasa hapa?
Oya, unajua mnazingua mwanangu.
Na nyinyi nikausheni mwanangu.
Nendeni bwana kwa
Nini? Unafanyaje wewe? Wewe unafanyaje? Watu.
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa jamani. Nione na damu hizi hapa.
Damu hapo mwanangu.
Mwacha hapa. Hapa alikuwa hapa. Mwacha hapa.
Tafuta basi, jaribu kutafuta, eh? Hebu nenda huko basi. Mami! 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 We mami we!
Kweli tangu nimeanza kuwa na wewe ninapata mapenzi ya dhati sana ambayo siku yaani sijawahi kuyapata.
Umeona mimi asili yangu mapenzi mahaba ni katikati. Kilipeleka kwenu kwanza hata ndugu zako wataona wivu.
Kwanza wataona kwanza huyo mzungu umemtoa wapi?
Unawambia ndani ya shamba kama nakupenda.
Najua kama unapenda.
Kabisa.
Kabisa na yaani mimi najiweka yaani 100 kwa 100.
Au 100 kwa 0. Mimi nimechoka bwana na kazi.
Ungejua.
Ujienda ndundu pati. Yaani jiachie, ni wewe tu peke yako. Hauna hata change. Kusema na mpenzi mwingine nampa na change, hauna hata change.
Kwa kweli sijapata.
Kwa mademu wakiniona ndo mganga bwana. Ngaba ngo wanagimbia ngori yaza ngabo goguna nini huku.
Sijui hiyo.
Ngo mimi gombana nguna wanza gogogopa bwana ngo hii ni mizimu eti eh?
Huko maporini vijana. Wewe umekuja kutafuta dawa. Kwa hiyo vitu vya porini vipo vingi vya porini.
Yaani ngo ni hatari bwana, ngo ni hatari.